Kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 3 ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo Diamond alikuwa ametangaza kuachia EP yake ambayo kwa sasa inajulikana kwa jina la FOA, na vile vile Harmonize pia akawa ametangaza kwamba tarehe hiyo hiyo pia angeachia ngoma yake Bakhresa, lakini Diamond akawa ameahirisha na ametutajia kwamba EP hiyo sasa ataitoa Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 3. Then Jumamosi hii vile vile Harmonize naye ametangaza kwamba ngoma yake Bakhresa ambayo nayo ilikuwa itoe Ijumaa imesogezwa mbele release date yake, na sasa itatoka tarehe 12 mwezi wa 3. Hii itakuwa ni Jumamosi, siku moja baada ya Diamond Platnumz kuachia EP yake. Kwa hiyo mnyukano uko pale pale kama ambavyo ulikuwa umeepukwa siku ya Ijumaa. Of course kwa siku moja itakuwa imepita. Sasa kupitia Insta story alichokifanya Harmonize, ameandika wow, akaweka emoji hii hapa akasema Bakhresa out, akaandika tarehe 12 March, 2 days before Bakhresa's birthday. Yeye anasema kwamba hii ngoma itatoka tarehe 12 mwezi wa 3 ambayo ni Jumamosi, lakini pia itakuwa ni siku mbili kabla ya siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 3, alizaliwa mwaka 94. Kwa hiyo tarehe 15 itakuwa ni siku ambayo anasherehekea kuzaliwa akitimiza umri wa miaka 28. Ameandika I can't wait for the 28th chapter in God's plan. Akaweka emoji ya kushukuru. Kwa hiyo tarehe 12 Jumamosi ndio siku ambayo ataachia Bakhresa, jina lake hili jipya ambalo kwa sasa anataka watu wa address nalo. Lakini ndio hivyo, hii inaonekana kabisa kwamba release hizi haziwezi kuepukana kwa namna hivyo ambavyo umeona kwamba ilikuwa ni Ijumaa na wote Diamond na Harmonize walikuwa waachie siku hiyo project zao, lakini wote wamesogeza mbele. Baada ya Diamond kusema tarehe 11, Harmonize yeye amesema ataachia tarehe 12. So naona kama hii kitu haiwezi kuepukwa tena. Let's wait, hiyo weekend ijayo itakuwa na mambo mengi sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.